Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. An Thabit al-Bunani an Anas radiyallahu anhu qala: inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina. Qala Thabit: fakana Anas yasna'u shay'an la arakum tasna'unahu. Kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i intasaba qa'iman hatta yaqulu al-qa'ilu qad nasiya, wa idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati makatha hatta yaqula al-qa'ilu qad nasiya. Muttafaqun alayhi. Kutoka kwa Thabit al-Bunani, kutoka kwa Anas radhiallahu anhu amesema, inni la alu an usalli bikum, mimi siachi kukusalisheni nyinyi, kama kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yusalli bina, kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusalisha sisi. Siachi kukusalisheni nyinyi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatusalisha sisi. Anas ibn Malik ni sahaba, anawaambia matabi'i ambao hawajamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na wala hawajui Mtume alisali vipi. Kwa mwanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Anas, ndiye ambaye anawaambia watu hapa, siachi kukusalisheni nyinyi kama Mtume alivyokuwa anatusalisha sisi masahaba. Qala Thabit, amesema huyu Thabit ambaye yeye ni tabi aliyejifunza kwa sahaba huyu ambaye ni Anas. Fakana Anasun, akawa huyu Anas yasna'u shay'an, anakifanya kitu, la arakum tasna'unahu, sikuonini nyinyi mkikifanya kitu hiki. Anas radhiallahu anhu alikuwa anafanya kitu ambacho nyinyi leo hii katika sala zenu sioni mkikifanya kitu hicho. Anamaanisha nini? Wanavyosali hawa matabi ni tofauti kabisa alivyokuwa anasali Anas na Anas ambaye anawanukulia sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni dalili ya kujulisha kwamba kila karne inavyozidi kuja, ukipita mwaka jana hali ya dini ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko mwaka huu, kwa sababu kila mwaka walimu wanakufa na ilmu ndivyo ambavyo inavyozidi kupotea na watu ndivyo wanavyozidi kuishi kwa ujahil. Tizama masahaba walivyokuwa wamekufa tu, matabi'i wameacha sala aliyokuwa asalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Anas alikuwa anakifanya kitu ambacho nyinyi sikuonini mkikifanya, mmeacha. Anawafahamisha sasa, kana idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, alikuwa pindi anapokinyanyua kichwa chake kutoka katika rukuu, Akitoka katika rukuu kwenda i'tidal, akisema sami'a Allahu liman hamida, intasaba qa'iman, ananyooka katika usimamaji wake. Hapa tujifunza nini? Hii inaitwa khushu'. Khushu' ni moja miongoni mwa nguzo za sala. Kwa alikuwa akienda intidali, sami'a Allahu liman hamida, intasaba qa'iman, anasimama sawa sawa, hatta yaqula alqailu qad nasiya, mpaka anasema msemaji huyu Anas, bila shaka itakuwa amesahau kwamba yumo ndani ya sala huyu, kwa sababu anasimama sana. Akishasema sami Allahu liman hamida anatulia, mpaka mtu anasema huyu amesahau kama tunasali. Hebu piga picha kifikra, alikuwa anatulia utuliaji gani? Kitu ambacho leo watu wakisali jambo hilo lipo? Halipo. Wanasali haraka haraka, ndio anachomaanisha. Wa idha rafa rasahu min as-sajdati, na pindi anapokinyanyua kichwa chake kutoka katika sajda, makatha, anatulia. Makatha, anatulia, kwa maana anakaa muda mrefu. Na hii ni nini? Aljalsatu baina sajdatain, ni kikao kati ya sijida mbili. Akisujudu sijida moja, akirudi hapa katika aljilsatu baina sajdatain, anatulia utuliaji ambao hata yaqula alqailu, mpaka anasema msemaji qad nasiya, bila shaka huyu amesahau, kwa maana alikuwa anatulizana katika kila nguzo. Na kutulia katika kila nguzo, khushu' ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala 14. Ikikosekana hii sala inakuwa ni batil. Kwa kinachotakikana na anachotufundisha Thabit, sala ya Anas, Anas anasali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala yake ilikuwa na khushu'. Sala yote ambayo imesaliwa haraka haraka na imamu akasalisha haraka haraka bila kuwa na unyenyekevu na utulivu, sala hii ni batil. Kwa hiyo hukumu ya khushu' ni wajib, bali hiyo ni nguzo. Kusali kwa khushu' ni wajib, na khushu' ni roho ya sala. Khushu' ni roho ya sala. Sala ikikosa khushu', basi sala hii imekosa roho, na kiumbe kikikosa roho kinakufa. Naam. Tayib, hadithi nyingine, عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: صليت وراء إمامي ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من النبي صلى الله عليه وسلم. ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم صلاة من النبي صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. Kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Allah ziende juu yake, amesema: ma sallaitu wara imamin qattu, sijawahi kusali nyuma ya imamu yeyote kamwe.
Katika maisha yangu. Akhaffa salatan, mwenye sala fupi zaidi, wala atamma salatan, wala nyuma ya imam mwenye sala yenye utimilifu zaidi, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama, sala yake ni fupi, lakini ufupi wenyewe si ufupi ambao utakosa utimilifu wa ile sala. Anakusudia ni ufupi wa kati na kati, si ndefu sana na sio fupi sana. Kwa hiyo ufupi wenye utimilifu. Haina maana kwamba alhamdu na inna a'tainak, la. Tizama katika sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama utakuta japo siku moja amesali na inna a'tainak, hakuna. Kwa anavyomaanisha kwamba sijawahi kusali nyuma ya imamu yeyote ambaye kwamba sala yake ilikuwa ni fupi zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio ufupishaji huu ambao leo mnasalishwa na maimamu wenu, sio ufupishaji huo, ufupishaji wenyewe wenye utimilifu. Naam, yani akisoma wat-tur wa kitabim mastur, sala maghrib akisoma tur uisabika ni fupi hiyo. Surat at-tur uisabika kuwa ni naam, ukilinganisha na sala ambayo anaisali yeye kama yeye peke yake. Sasa leo mtu sala dhuhuri anasali kwa dakika 5. Sala hii dakika 5 ina utimilifu? Haina. Ina khushu'? Haina. Tujalie dakika hizi 5, alhamdu nasoma kwa dakika ngapi? Tujalie moja, alhamdu yote dakika moja. Kila rakaa ina alhamdu. Alhamdu tu dakika moja. Ruku sekunde ngapi? Itidali sekunde ngapi? Sijida sekunde ngapi? Tujalie ruku, sijida, itidali, aljulusu baina sajdatayn, jilsatul istiraha, rakaa moja pia ichukue dakika moja. Kwa alhamdu dakika moja na rakaa yote dakika moja inakuwa mbili. Kwa hiyo wastani itakuwa dakika ngapi? 8. 8. Tashahudi dakika 2 Kwa dakika 10 mmaliza sala. Huyu anayesali dakika 5 huyu amesomaje? Tuambieni nyinyi, sala dhuhuri unasali dakika 5 unasomaje? Kama sio kuburuza alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unasoma wewe? Utapata dhambi. Hakuna kusali nyuma ya watu kama hao, na usiwaswalishe watu namna hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sala yake ilikuwa fupi yenye utimilifu. Mfano, siku moja salatu al-isha anasoma suratu Tin, lakini alipokuwa anaisoma suratu Tin ni sura fupi, lakini jinsi anavyosoma kwa spidi ndogo, sura hii ikaonekana ni ndefu kweli kweli. Watin watini wazaitun waturi sinin. Sio kama hawa wanaburuza tu atini kitabi kitabi, unasoma unaongea. Kwa hiyo bado hapa inaonesha usali kiutimilifu, sala iwe na khushu'. Tayib, usio na swali kama musiu salatahu. Hadithi nyingine, an Abi Qilaba Abdullah ibn Yazid ibn Zaid al-Jarmi al-Basri قال جاءنا مالك بن الحويرث في مسجدنا هذا فقال إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة.
Usalli ya kwangu ndio ishaisha. Usalli kaifa raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yusalli faqultu li Abi Qilabata kaifa kana yusalli qal mithla salati shaykhina hadha wa kana yajlisu idha rafa'a ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhada. Arada bi shaykhihim Aba Yazid Amru bin Salamata al-Jarmi. Abi Qilaba Abdullah ibn Zaid al-Jarmi al-Basri, ni mtu wa Basra Iraq. Qal, amesema jaana Maliku, alitujia Malik bin al-Huwairithi, toto wa Huwairith, fi masjidina hadha, katika msikiti wetu huu. Msikiti anaokusudia ni msikiti ambao uko Iraq. Malik ibn al-Huwairith ni mmoja katika masahaba ambao walitoka kwao wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa ni vijana wenye umri wa miaka isiyozidi 25. Watu hawa walikuwa wa kikundi takriban watu 20, walikuja kusoma dini, walikaa siku 20 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipokaa siku 20 wanasoma taaluma mbalimbali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona upunguaji wa upokeaji wa masomo. Mwanzo alikuwa na spidi ya upokeaji wa masomo, baadaye alipoona upungufu akawaita kikao, nyinyi hebu niambieni, nyumbani mmeacha nini kinachokushughulisheni? Tumeacha wake zetu. Kaona naam, tayari akili zao zishachanganyikiwa kwa sababu ya kuwaaza nani? Wake zao. Sasa hapa hapasomesheki, mtu ashamuwaza mkewe. Kwa mazingira haya wamekaa mwezi mmoja, wanahitaji wake zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichofanya nini? Hakuwang'ang'aniza waendelee kubaki kusoma hali ya kuwa wanachosoma hawakielewi. Aliwaambia mtabidi mrudi nyumbani. Akawaweka sehemu, akawa anawaelekeza, mnatakiwa musali sala kwa nyakati zake. Sala dhuhuri salini wakati huu, sala la asri salini wakati huu, kisha muda wa sala ukishafika mmoja wenu asome adhana, kisha baada ya kusoma adhana pakishakimiwa, waliya ummakum akbarukum, imamu wenu awe yule msomi wenu. Anawaambia hawa watu, kwa maana mkisharudi huko kwenu kafanya hivyo. Kisha kawaambia wasallu kama raaitumuni usalli. Ni hao vijana hao. Hiyo usallu kama raaitumuni usalli ni kipande cha hadithi ndefu sana, kifuatilia utaipata hadithi hii ukamilifu wa vijana hao. Kwa hiyo mmoja katika hao ni huyu Malik ibn al-Huwairith. Hao ambao walikaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafundishwa ibadati mbalimbali ikiwemo ya sala. Aliporudi kwake Iraqi akawaambia watu msikitini. Na ndivyo inavyotakiwa, ukitoka kusoma na joto joto lile lile rudi kwenu, wakusanye watu, fanya muadhara, wafahamishe watu, mimi nilichokipata huko ni kadha na kadha na kadha. Kwa anasema alikuja katika msikiti wetu huu, faqala, akasema inni la usalli bikum, mimi nataka nikuswalisheni nyinyi, wama uridu salata, wala sikusudii ile sala yenyewe halisi pure, na kusudia sala ya mazoezi. Nataka nifundisheni kivitendo. Umefahamu?
Anafundisha kivitendo. Naam. Na jambo lolote ili hasa swala ukafundisha bila vitendo, mwalimu ukawa umekaa tu hapa unaongea maneno pahali pa vitendo, huendi na mifano, wanafunzi hawataelewa. Kwa hiyo huyu ni mwalimu ambaye amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kivitendo, na yeye akawa anawafundisha sala kwa ajili ya mazoezi. Inni la usalli bikum wama uridu salata, mimi nataka nikusalisheni wala sikusudii sala. Usalli kaifa raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, na kusalisheni namna ambavyo nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosali. Nataka nikufundisheni sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaoswalisha sala ya Mtume si kwamba kila siku hawasali, kila siku wanafanyaje? Wanasali, lakini hawasali sala ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu li Abi Qilabata, nikamwambia Abi Qilaba, kaifa kana yusalli? Huyo Mtume alikuwa anasalije? Tuelekeze Mtume alikuwa anasali vipi? Qala, akasema mithla salati shaykhina hadha, ni mfano wa sala ya mzee wetu huyu. Alivyokuwa anasali Mtume ni mfano anavyosali huyu mzee wetu huyu. Shekhe hapa si kwa maana ni shekhe kwa maana mwenye maalumati, mfano wa huyu mzee wetu huyu. Wakana yajlis idha rafa'a ra'sahu min as-sujud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ananyanyua kichwa chake, alikuwa anakaa chini. Idha rafa'a ra'sahu, pindi anapokinyanyua kichwa chake, min as-sujudi, kutoka katika sijda, kabla an yanhadha, kabla ya hajanyanyuka kutoka rakaa ya kwanza kwenda ya pili, akisujudu sijida ya kwanza akarudi katika julus baina sajdatain, anasujudu tena, akirudi hapa anatulia, akishatulia ndo anasimama. Hii inaitwa jilsatu al-istiraha. Kwa nini imeitwa jilsatu al-istiraha? Ni kwa sababu ni kikao cha kupumzika baada ya kumaliza rakaa moja, na jilsatul istiraha inakuwa baada ya kumaliza kila witri. Rakaa ya kwanza ukimaliza, kabla ya kwenda ya pili unakaa jilsatul istiraha, wa hadha min as-sunna. Kadhalika ukienda rakaa ya tatu, ukimaliza rakaa ya tatu kabla hujaenda ya nne, unakaa tena jilsatul istiraha. Kwa jilsatul istiraha baada ya kumaliza rakaa ya kwanza na jilsatul istiraha baada ya kumaliza rakaa ya tatu, hunyanyuki kama mshale. Hii ni khata. Arada bi shaykhihim, alimkusudia shekhe wao Aba Yazid, ni Aba Yazid ambaye ni Amru bin Salamata al-Jarmi. Tutoa mfano wa jilsatu al-istiraha. Kishamaliza kusoma ukaenda kusujudu sijida ya kwanza, ukaenda ukarudi, hii inaitwa julus baina sajdatain. Pia unatakiwa utulia. Ukisujudu tena utatulia hapa, ukirudi hapa usemi chochote. Baada ya kutoka hapa na takbira yako Allahu akbar, imesha katika hapa. Katika jilsatul istiraha takbira na katika hapa hapa. Zingine itakuwa ukitoka hapo utaenda huko. Kwa hiyo ukishatoka hapa Allahu akbar, kisha utanyanyuka kwenda rakaa ya pili. Umefahamika? Pia ukienda rakaa ya tatu utakaa jilsatul istiraha, kisha utanyanyuka kwenda ya nne. Umefahamika? Hii ni sunna ambayo leo hii watu wengi imma hawaijui au wameghafilika nayo. Naam. Ipi hukumu ya jilsatul istiraha? Sunna.
Kikao hichi kinaitwa jilsatul istiraha na hukumu yake ni sunna. Wapo ambao wanaona kwamba si sunna, wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kwa ajili ya dharura, alijichoma na kitu chenye ncha kali, kwa hiyo alikuwa hawezi kunyanyuka moja kwa moja kutokana na maradhi aliyokuwa nayo. Lakini kauli rajih, na ndiyo ambaye amerajihisha Sheikh Nasiruddin Albani kwamba jilsatul istiraha ni sunna. Hadithi nyingine, an Abdullah ibn Malik ibn Buhainata radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو بياض إبطيه، متفق عليه. Kutoka kwa Abdullah ibn Malik ibn Buhaina, radhi za Allah ziende juu yake, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idha salla, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pindi anaposali, faraja baina yadayhi, anaitawanya mikono yake, anaitawanya mikono yake, hata yabdua bayadu ibtaihi, mpaka unaonekana weupe wa kwapa zake. Miongoni mwa mambo ambayo ni sunna kwa mwenye kusali ni kuepusha adudai, vifupa panya. Kifupa panya ni hiki, kiepushwe na mbavu. Kadhalika albatnu min anil fakhadhain, tumbo aliepushe na mapaja. Wal fakhadhain anis saqain, na mapaja ayaepushe na migoko. Narudia tena, miongoni mwa sunna za sala ni kuepusha adudai, vifupa panya, anil jambai, na mbavu. Kadhalika kuliepusha tumbo, anil fakhadhain, lisigusane na mapaja, na kuyaepusha mapaja kwa nyuma huku, anisaqain, yasigusane na migoko. Haya ni mambo ambayo ni sunna wakati mtu akiwa amesujudu. Tuonesha mfano ni hivi, yani humu mwewasi, nafahamu hii mikono inakuwa baina al-udhunain au ama nkibai. Kwa hiyo ni hivi au hivi, na hii mikono itanuka, ila kama labda watu mbanana sana, uwezekano kutanua haupo hivi, utatanua lakini isiguse mbavu. Kwa hiyo la kwanza. La pili hapa tumbo liepushwe na hapa, ni kama hivi unavyoona. Tatu hapa paepushwe na hapa, ni kama hivi unavyoona. Nne, hivi vidole hii unatakiwa ufanye ilsa, bana bana visigino vyako, kubana ni sunna, kubana vidole nani visigino ni sunna. Sio sujudu kama hivi umetanuka mtu hivi, unatanuka vipi namna hiyo? Si sawa sawa. Kwa hiyo hivi viepushwe na mbavu, hapa paepushwe na hapa, hapa paepushwe na hapa, na huku tunabana hapa. Pia usisogee sana mbele, kuna watu wanafanya hivi, yaani iko na jazba. Sasa hii jazba hivi, kwa hiyo usisujudu hivi, yaani ukisujudu hivi hapa pamegusa hapa, hapa ndio hivi, huku kama kiroba kiroba, mbona uswali kama kiroba? Kwa hiyo hivi ni kosa, na huyu ni utakatanua hivi, si sawa sawa.
Tayeb. Kwa hiyo hadithi inatufundisha makwapa yawe wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine akisali akitanua hivi, mbuzi mtoto anaweza kupita kati ya mabega yake wakati anasali. Mbuzi mtoto namna anavyotanua anaweza akapenya. Kwa hiyo sio sunna mtu akasali. Na hii tambii kwa mwanaume na mwanamke yaliyokuja kuelezwa katika kitabu cha Robo Ghaya, kaitwa Ghaya katika kitabu kinaitwa Abu Shajaa, wanakiita Ghaya. Kule yamekuja maelezo ya ulama kwamba mwanamke na mwanaume uswaliji wao na tofauti. Hakuna dalili iliyokuja sahihi, dalili iliyokuja ni dhaifu, na ni maelezo sio kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni maelezo yaliyotoka kwa matabi. Mmoja katika hao ni Hasanul Basri, na ni dhaifu, kwamba mwanamke akisimama abane miguu yake asitanue. Hili si sawa sawa. Mwanaume na mwanamke mkisimama hapa pawe na ukubwa nusu futi hapa, nusu futi shibri, na ukizidisha kitakachotokea ndo yale utabinjuka ubinjukaji ambao sio sawa sawa. Kwa hiyo hapa mwanaume na mwanamke, ama kumwambia mwanamke abane hivi, hili hakuna dalili. Kadhalika mwanamke ikatajwa kwamba akirukuu abane maziwa yake na mbavu zake, kwa sababu jambo hili ni astarun inda, linamstiri zaidi, pia halijathibiti. Pia akisujudu abane huu na hapa jikunyake kama tulivyoonesha mfano, hili halijathibiti. Kwa hiyo mwanaume anavyosali ndivyo anavyosali mwanamke, ndicho ambacho kimethibiti. Na yule atakayesema kwamba mwanamke na mwanaume kuna utofauti, anatakiwa alete dalili tena iliyokuwa sahihi. Kisoma mwishoni kule mwa kitabu cha Sifatu Sala cha Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, akanukulu maneno ya Salafi sahaba radhiallahu ta'ala anhu, ambaye kwamba yeye anasema sisi wakeze mtume na wanawake wengine tulikuwa tunasali sawa sawa na wanaume. Sasa tunaacha maneno ya masahaba, tunachika maneno ya nani? Atakayesema mwanamke na mwanaume kuna utofauti katika sampuli ya usaliji, twaomba dalili, ama maneno matupu. Hata walokola na maneno, si ndio? Kwa hiyo kila kinachosemwa ni sawa sawa. Ukiangalia kwa imeandikwa kwenye kitabu fulani, kwani hawa walokole hayajaandikwa kwenye Bible? Tunachotaka kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Tayyib. Hadithi nyingine hizo zilizopita, hii ndio ya kwanza kwa leo. Kwa hiyo tumalizie. An Abi Salamata, kutoka kwa Abi Salama Said ibn Yazid, ambaye ni Said ibn Yazid, qala sa'altu Anas ibn Malik radiyallahu anhu akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi qala na'am muttafaqun alayh. Abi Salama Said ibn Yazid amesema nilimuuliza Anas ibn Malik radiyallahu anhu, akana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, je, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam anasali na ndala zake? Qala na'am, akasema ndiyo. Hadithi muttafaqun alayhi, Sahih Bukhari. Na hapa ndo utajua upumbavu wa baadhi ya watu na utajua madhara ya kutokaa darasani na kusoma vitabu vya hadithi. Leo hii utasikiliza klipu ya akina Mazinge, akina Yahaya, akina Sule na wengineo wenye mfano wa Wanawakosoa Wakristo kwa kuwa wanakwenda kanisani na nini? Wanasema jambo hilo ni haram. Dalili wanaitumia ipi? Allah tabaraka wa taala qala li Musa alayhi salam, ya Musa ikhla' na'alayka fa innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Musa, vua viatu vyako, hakika wewe uko katika jangwa takatifu. Kwa anaambia Musa aliambiwa avue viatu kwa kuwa alikuwa katika jangwa takatifu. Kwa hiyo katika jangwa takatifu haitakiwi kuingia na viatu. Vipi nyinyi sehemu ya kanisa mwaingia na viatu? Huu ni ujahili. Sheria ya Musa ndio sheria yetu sisi. Hilo la kwanza. Sheria ya manabii waliopita ndio sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La. Musa alayhi salam sheria yake ni nyingine. Isa alayhi salam sheria yake ni nyingine. Zakaria sheria yake ni nyingine. Adam sheria yake ni nyingine. Nikupe mfano. Wakati wa Adam alayhi salam, watoto baba mmoja mama mmoja walikuwa wanaruhusiwa kuoana. Sawa? Aya hiyo ndani ya Qur'ani ipo haipo? Ni Suratul Maida. Kwa kuwa aya ipo bado leo nataka umuoe dadako baba mmoja mama mmoja. Eti kwa kuwa Allah amesema, ndio? Maana watu wanaangaliaga tu Allah akasema bila kujua kwamba sheria hii na sheria yetu vitu vili tofauti. Kwa hiyo wanatumia aya hii wakijeruhi msimamo wa kusali na viatu. Eleweni nyinyi Waislamu ya kwamba manasara wao asili yao ni kutosali na viatu, hawa tu wa leo. Lakini Mayahudi wanasali na viatu vyao, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali na viatu vyake, na ahadith zimekuja takriban 18. 18. Ninayo risala mimi ya Sheikh Muqbil rahimahullah, inaitwa sheria kusali na alai. Kwa mwenye kutaka kuona tutamletea hadithi ngapi? 18. Hazitoshi. Moja katika hizo ni hii hapa ya Anas ibn Malik. Akana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alayhi qala na'am. Kwa jambo hili limethibiti, ila kwa watu wasiyejua sunna huwa watalipinga sana, ataleta akili yake. Tunaenda navyo chooni, tunakanyaga najisi, tunafanya kadha, na kuwaje? Kwani sunna haijaelekeza? Sunna haijaelekeza? Sunna imefahamisha, eh? Taiona mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea mmoja wenu akishafika msikitini aitizame ndala yake chini, akiona kuna najis falyamsahuhu, afanye hivyo, kwa sababu mchanga ni kitaharisho, au sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywa wajulat liyal ardu masjidan wa tahura, mchanga nimefanywa mimi kuwa ni kitaharisho. Ukikosa maji unatayammamu, eh? Na najis ukifanya hivi inataharika, eh? Na mwanamke ule mkia ule tausi ikishagusa najis, kile inavyozidi kuburuzika ndio inavyotaharika, eh? Naitikia tu ndivyo au sivyo? Ndio. Sasa Mtume anakufundisha ukishafika hapa kabla ya kuingia msikitini, angalia ndala yako na nini, fanya hivi, afu nenda waliosalli fihima, sali navyo viko tahara. Utatoa hoja, misikiti yetu ina mabusati, wakati ule msikiti wa Mtume una majani. Unakubali kumbe kusali na viatu ni sunna kumbe, eh? Lakini unaacha kwa sababu msikiti una mabusati, eh? Ndiyo, eh? Sasa Mtume ametuambia tuswali kama alivyoswali nani? Sasa tuweke mabusati ili tusiswali na viatu Au tutoe haya tuswali na viatu? Msikiti wa Mtume ulikuwepo haya? Sasa yaani unaacha sunna kwa sababu ya kukileta kitu ambacho sio sunna. Wanatoa hoja ya pili, wasema Musa alayhi salam aliambiwa usije na viatu, innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Anas ibn Malik nani alimwambia? Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu alimwambia Aba Musa al-Ash'ari. Aba Musa al-Ash'ari yeye alipofika msikitini akavua viatu. Abdullah ibn Mas'ud man hu? Ni sahaba. Abi Musa al-Ash'ari ni nani? Tena wanachuoni wakubwa. Alipomwona akavua viatu vyake akamuuliza, vipi? Mbona unavua viatu vyako? Innaka bilwadi almuqaddas tuwa. Wewe uko katika jangwa la Wadi almuqaddas tuwa. Hapa sio jangwani, jangwa lile lina sheria yake na hapa pana sheria yake. Tukienda kule mpaka leo, jangwa lile alovua Musa, mpaka leo tutavua nini? Viatu. Hapa sio pale. Hapa twasali. Unaelewa? Ha? Sasa ili jambo limethibiti, hadithi ziko nyingi na hizo risala zipo. Ila kabla kuingia angalia ina najis. Na ndio maana hata angalia mlango wa najis. Wasema ikiwa ile najis mbichi, basi kile kiatu utakiosha na nini? Na maji. Shataharika, sali nacho. Kama ni kavu tu, fanya hivi basi sali nayo. Sasa uliwahi kuswali wewe na viatu japo siku moja? Hujawahi? Kaoshe ndala zako vizuri leo, kisha rudi chukua mkeka ndani, swala ya usiku swali na viatu vyako. Ndio ile tahiyatu nakaaje? Kwani tahiyatu hujui bwana? Sasa kaa hivyo hivyo. Na Sheikh Muqbil rahimahullah anasema watu kwa kuiacha sunna hii, matokeo yake imekuwa watu wameacha khushu'u katika sala, wanafikiria viatu vyao vile vilivyowekwa kwenye masanduku kule. Mtu khushu'u hana, na khushu'u tumesema ni roho ya nini? Sala. Ndio yale yale. Ukiacha sunna utafanya bid'a. Kwa hiyo ukivua kiatu chako ukakiweka kule sandukuni kule, huku hauna khushu. Lakini madhara mengine ya pili, madhara ya pili ni watu kuingia na viatu msikitini hali ya kuwa vina najis. Hola waangalie kule. Na kule amri yake uvue uangalie, usivue uangalie kina najis au hakina. Kwa hiyo kwa kuwa hili watu wameliacha hili jambo la kuja kuswali na viatu, sasa hivi watu hamna mtu anayeangalia viatu kwamba kina najis ama kina, anaingia nacho msikitini. Msikitini unafaa kuingiza najis. Achukua fuko tu pale anachweka. Kuna najisi hakuna najis, basi tena viweka hapa mwenyewe. Madhara ya tatu, hivyo viatu baadhi ya misikiti wanavikusanya kwenye nguzo kama hivi. Wakikusanya hapo safu inakatika kwa sababu ya viatu. Nyinyi mnaonaga siku ya Eid eh? Mnaona siku ya Eid ile maviatu wanavyokusanywa pahali eh? Safu zinavunjika kwa sababu maviatu yenu. Swala ya jeneza muvai, swala ya Eid mswali, muvai. Swala gani sasa mtatekeleza lini hii? Sasa kama msikiti wao hawataki, anzeni nyumbani kwenu. Ila tambihi eh? Sije viatu vyako humu ukachapwa. Watu hawana elimu hivyo. Mafahamu eh? Watu bado hawana ilmu, wafahamishwe, wakishafahamu walillahi alhamdu. Msikiti kama Albani ukishaenda huko hata ukapiga buti hakuulizi mtu. Piga buti lako hakuulizi mtu. Buti kabisa hakuulizi mtu. Sasa humu uingie na buti lako. Picha tu natolewa mkuku, si ndio? Buti itakuwaje? Atakuua yule. Tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.